Ni hali ya machinjio ya TMCL. Mwaka wa 2008 serikali ya Tanzania ilikubali kuuza asilimia 51 ya haki zake za mali ya machinjio kwa mwekezaji binafsi ili kuongeza ufanisi na kuleta tija katika kiwanda cha TMCL. Hivyo serikali ilibakiwa na asilimia 49 iliyokuwa ikisimamiwa na NARCO, na NICOL walichukua asilimia 51 kwa kulipia shilingi bilioni 1 milioni 368 98,460. Tangu machinjio ya Dodoma ilipokabidhiwa kwa kampuni ya TMCL mwaka 2008, maendeleo yake yamekuwa sio ya kuridhisha. TMCL haijawahi kutoa gawio serikalini na imeendelea kutengeneza hasara katika hesabu zake na inakabiliwa na changamoto za udhibiti hafifu wa matumizi. Aidha, kiwanda kimekosa udhibiti wa kuuza, imekosa ithibati ya kuuza nyama katika soko la Jumuiya ya Kiarabu, yani soko la Dubai, ambalo lilikuwa linachukua asilimia 80 ya nyama yote. Ibara ya 6.2 na 9 ya mkataba wa ubia iliyoitaka NICOL kuweka management yenye uwezo ili kusimamia na kuhakikisha uendeshaji wenye tija na faida kwa kampuni. NICOL imeshindwa kutekeleza wajibu huu na kusababisha kampuni kuendelea kupata hasara kwa zaidi ya miaka 11. Upotoshaji wa taarifa za fedha na kufukuza wafanyakazi bila kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, na hivyo kuisababishia kampuni hasara, na kwa madai ya kulipa fidia na kudaiwa kulipa fidia na gharama ya uendeshaji na gharama ya kulipa fidia pamoja na gharama ya uendeshaji wa kesi, ambapo jumla ya shilingi milioni 350 zinadaiwa na watumishi baada ya kuamua kuwafukuza bila kufuata sheria na taratibu, na kisha mahakama mbalimbali zikaenda kutengua maamuzi hayo. Aidha, kutokana na udhaifu huo, TMCL ina madeni yanayofikia kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 248 84 elfu. D. Taarifa ya ukaguzi ya mwaka 2012 na mwaka 2013 zinaonyesha kuwa malipo ya jumla ya shilingi milioni 790 54,532 yalifanyika bila uthibitisho wa vielelezo, yani supporting document, na hivyo kushindwa kuthibitisha uhalali wa matumizi hayo. E. Taarifa ya ukaguzi maalum ya fedha katika kipindi cha mwaka 2012, mwaka 2014 na hadi mwaka 2017 zimeonyesha kuwa kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 308 892,759 zilikusanywa lakini hazikupelekwa benki. F. Licha ya kwamba wakati kiwanda wanakichukua wamesahau kwamba wakati kiwanda wanakichukua waliahidi kutoa bilioni 4 milioni 571, fedha ambayo hakuwahi kuitoa toka walivyochukua kiwanda. Lakini wamesahau pia kwamba muda wote walikuwa wakihakikishia serikali kwamba watawekeza, watafanya marekebisho, watafanya marekebisho. Na katika vipindi vyote wamethibitisha kwamba wanao uwezo wa kifedha wa kuyafanya hayo. Sasa baada ya hayo yote sasa kuyasikiliza maamuzi ya serikali, kutokana na kasoro zilizobainika hapo juu, serikali imeamua kufanya mambo yafuatayo. Moja, kuvunja mkataba wa mauzo ya mali za machinjio ya Dodoma baina ya serikali na kampuni ya NICOL uliosainiwa mwaka wa 2008. Kwa hiyo tulichofanya, serikali imevunja mkataba wa mauzo ya mali za machinjio ya Dodoma ambayo yalifungwa baina ya serikali na kampuni la uwekezaji wa taifa, yani NICOL. Mkataba huu umevunjwa kwa kuzingatia ibara ya 7 na ya 13 ya mkataba wa mauzo ya mali, yani Asset Sale Agreement. Hivyo kuanzia sasa machinjio yametwaliwa na serikali. Kuanzia sasa machinjio yametwaliwa na serikali. Namba 2, NICOL ailipe serikali kiasi cha jumla ya shilingi bilioni 9 Milioni 712 127,660 ambazo serikali imepunjwa katika biashara ya machinjio. NICOL alipe serikali kiasi cha shilingi bilioni 9 milioni 712 127,660 ambazo serikali ilipunjwa katika biashara ya machinjio. Kama nilivyowaonyesha kwamba leo hii kama serikali hatuwezi kukubali kwamba eti kampuni eti kwamba kiwanda kiliendeshwa kwa hasara. Hatuwezi kukubali kwa sababu zipo taarifa za uhakika mara mapato yetu mapato ambayo tunawasilishiwa sisi, mapato ambayo tunawasilishiwa sisi kwenye hesabu. Kwa mfano hapa niliwatajia kati ya shilingi bilioni 1, bilioni 1.2 ni fedha ambazo hazikuingizwa kwenye mapato katika vipindi tofauti tofauti tofauti. Jumla ya shilingi bilioni 1.2 hazikuingizwa kwenye mapato. Kwa hiyo zilifaulishwa juu kwa juu. Lakini mambo mengine mmeona zaidi ya bilioni 5 ya makusanyo. Sharti linasema fedha zikikusanywa hapa lazima ziende benki zote ndio zitumike. Mmeona katika wakati nasoma hapa zaidi ya shilingi bilioni 5 zilikusanywa hazikupelekwa benki. Kwa nini zikusanywa zisipelekwe benki? Kwa hiyo serikali haiwezi kukubali mambo hayo kwamba ilikuwa ni hasara, isipokuwa tunachojua ni kwamba fedha hizi zimechukuliwa na NICOL kwa makusudi, na ndiyo maana maamuzi ya serikali ni kwamba zile bilioni 9 milioni 712 127,660 ambazo NICOL wamezichukua kupitia kampuni la TMCL wailipe serikali. NICOL alipe madeni yote. Namba 3, NICOL alipe madeni yote anayodaiwa na kampuni ya ubia yanayodaiwa kampuni ya TMCL sasa hivi inadaiwa jumla ya kiasi cha shilingi bilioni 5 milioni 248 na 84 elfu. Hizi fedha hizi ambalo ni deni la kampuni la TMCL, NICOL kwa sababu ndiye aliyekuwa na dhamana ya kuweka management, ya kusimamia uendeshaji wa kampuni na kusimamia ufanisi wa kampuni mpaka deni hili limetokea. Kwa hiyo NICOL, kampuni ya uwekezaji ya taifa NICOL, alipe deni hili la bilioni 5 milioni 248 milioni 248 na elfu 84. NARCO ijiondoe katika kampuni ya ubia ya TMCL ndani ya siku 60 kuanzia sasa. Kuanzia sasa hivi kampuni la NARCO lijiondoe kwenye kampuni la ubia la TMCL, na tunalipa siku 60 kufanya hivyo, kwa sababu hauwezi kuendelea kuwa kwenye hisa, kuwa kwenye ubia na mtu ambaye ana makandokando mengi kiasi hiki, haiwezekani. Kwa hiyo kampuni la umma haliwezi kuingia huko, haliwezi kuendelea kuchafuliwa hivyo. Kwa hiyo NARCO siku 60 wawe wameshajitoa, wafuate utaratibu wote wa kisheria kule BRELA na taratibu zingine zote, wahakikisha wamejitoa kwa mujibu wa sheria ndani ya siku 60 wawe wameondoka kwenye kampuni la ubia la TMCL. Namba 5, vyombo vya ulinzi na usalama viwachukulie hatua za kisheria watendaji wote wa kampuni la taifa. Namba 5, vyombo vya ulinzi na usalama viwachukulie hatua za kisheria watendaji wote wa kampuni la uwekezaji wa taifa NICOL, kampuni la NARCO, kampuni la TMCL waliohusika na ubadhirifu wa mali za kampuni ya TMCL na kuisababishia hasara serikali tangu mwaka 2008 hadi sasa. Kwa hiyo nyinyi mtajua katika mlolongo huo wote kuna watu wataguswa wa kampuni la taifa la uwekezaji walioshiriki na hujuma hizi za ubadhirifu wa fedha za umma. Lakini kwenye kampuni la ranchi za taifa na kwenyewe wamo, na kwenye ranchi na kwenye kampuni lenyewe hili wako waliokuwa wanafanikisha kutoka TMCL, wanafanikisha fedha za umma kuzipeleka kampuni la taifa la uwekezaji la NICOL. Kwa hiyo wote hao vyombo vya ulinzi na usalama vichukue hatua dhidi yao. 6, huduma za uchinjaji zitaendelea kutolewa kama kawaida katika kipindi cha mpito chini ya usimamizi wa serikali, wakati mchakato wa kumpata mwekezaji mahiri wa mpito na wa kudumu unaendelea. Kwamba serikali tumeona kwamba pamoja na kwamba hapa tuna changamoto hapa za kuwaondoa hawa, lakini tunajua kwamba facility hii inatumika kutoa huduma kwa wananchi. Kuifunga ni kuwafungia huduma wananchi. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuteua manager kuteua kaimu manager na management ya dharura Bwana Mwita. Bwana Mwita, simama sasa nikutambulishe rasmi. Kwa hiyo maamuzi tumeshayafanya na tayari kaimu manager tumekwisha kumteua aweze kusimamia shughuli za uchinjaji hapa katika hii kipindi cha mpito, na atafanya kazi yake nzuri tu, na changamoto zingine zote mlizozizungumza, gharama za kuchinja na nini, zitashughulikiwa mara moja ili ziweze kuendana na maeneo mengine na uhalisia, sababu saa nyingine gharama ya kuchinja inaweza ikawa kubwa kuliko hata gharama ya mfugo mwenyewe. Sasa inakuwa tabu. Wakati wa sasa serikali inatafuta namna bora ya kukiendesha kiwanda hiki. Wakati huu serikali inatafuta namna bora ya kuiendesha machinjio hii. Serikali inatafuta mwekezaji wa muda wa kuiendesha machinjio hii, na wakati huo huo serikali inatafuta mwekezaji mahiri wa kudumu atakayeweza kuweka uwekezaji mkubwa na atakayeweza kuleta teknoloji mpya, atakayeweza kuleta ufahamu mkubwa wa masoko sehemu mbalimbali duniani, mwenye uwezo mkubwa ambaye atafungua masoko makubwa katika maeneo mbalimbali na kuiwezesha Tanzania kuweza kuuza mazao yake ya mifugo sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo hizo ndio kazi ambazo serikali inazifanya kwa sasa. Saba, makabidhiano ya machinjio yafanyike hivi leo. Na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo, Profesa Elisante Ole Gabriel asimamie kikamilifu makabidhiano hayo na kuwasilisha kwangu leo saa 10. Na niwaambie tu kwamba kabla ya saa 10 hiyo haijafika, tayari kiwanda tumeshakabidhiwa na makabidhiano yameshafanyika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari kiwanda niliagiza saa 10 niwe nimekabidhiwa, lakini tayari mpaka sasa hivi tunazozungumza kiwanda machinjio imeshakabidhiwa na aseti zetu zote ambazo tuliwakabidhi wakati huo zote tumezihakiki kwa kila moja na hali yake ilivyokabidhiwa na hali ya sasa. Serikali ya awamu ya hayo ndiyo maamuzi saba ya serikali katika eneo hili la machinjio ya Dodoma. Serikali ya awamu ya tano katika hitimisho. Serikali katika hitimisho na mwisho, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imejipambanua kuwa ni serikali ya viwanda na ni serikali ya wanyonge, haitakubali hujuma za ufisadi uliokuwa ukifanywa katika machinjio ya Dodoma uendelee. Aidha, nataka niwahakikishie kuwa wote waliohusika na wizi na udanganyifu hawatapona. Nataka niwahakikishie kuwa wale wote waliohusika na wizi na udanganyifu hawatapona. Tunajua kuwa tunajua pia hata mishahara ya wafanyakazi nayo ilifanywa ufisadi mkubwa. Tunawaomba wadau wote walioathirika kwa namna moja au nyingine na uendeshaji wa machinjio hii waipe muda serikali wa kushughulikia changamoto zilizopo, na kwamba katika kipindi cha muda mfupi machinjio ya Dodoma itafufuliwa na kupanuliwa na kuwa ya kisasa zaidi.